Kumetokea ajali maeneo haya ya mlima huu wa Mbembela, ambapo gari lenye usajili namba T 979 CVV pamoja na tera lake namba T 758 BFU aina ya Scania lililokuwa linatokea huku barabara hii ya Mbeya kuelekea Tunduma liliweza kukosa uelekeo baada ya dereva naye kushindwa kulimudu kwenye huo mteremko, likagonga gari moja aina ya Harrier yenye usajili namba T 120 DEL na kusababisha uharibifu kwenye hilo gari, na kisha likaenda kugonga gari nyingine ambayo ni Coaster ambayo ina usajili wa namba T 167 DLF. Hii ilikuwa ni Coaster inayotokea Tunduma kuelekea Mbeya mjini ikiwa na abiria. Kwa hiyo kwenye hiyo Coaster ndiko kumetokea majeruhi na vifo kwenye gari hilo. Mpaka sasa hivi majeruhi ni 18 na mpaka sasa hivi vifo vinavyoendelea tulivyokwisha pata taarifa zake ni 13. Tunaendelea kufuatilia hali ya majeruhi, lakini pia dereva wa gari hilo ambalo limesababisha ajali hiyo, ambayo limesababisha pia kugonga bajaji pamoja na pikipiki pamoja na guta lililokuwa limebeba mahindi kama mlivyoona pale mahindi yamemwagika. Huyo dereva wa hilo lori tumekwisha mpata na tunaendelea kufuatilia hao madereva pikipiki, guta pamoja na bajaji kujua hali zao, na kama ni miongoni mwa wale majeruhi pia tutaweza kutoa taarifa kamili katika ufuatiliaji ambao tunaendelea kufanya huko hospitalini.
Kamanda, chanzo cha ajali pengine ni nini?
Kama nilivyosema, chanzo cha ajali ni dereva ameshindwa kumudu hilo gari lake lori kwenye huu mteremko wa huu mlima huu wa Nsimike, ili eneo la Mbembela.
Yeah. Tumeona kamanda, kuna ukaguzi wa magari haya unafanyika katika maeneo ambayo yameweka kwenye vizuizi, lakini hili pengine labda halijafanyika au kuna nini pengine ambayo imekuwa changamoto ya hiki?
Ukaguzi tunafanya, lakini kama unavyoona hili ni chombo cha moto, hatujui nini kimefanyika. Kwa hiyo mpaka tutakapokuwa tumefanya ukaguzi kamili kwenye hilo gari tutaweza kutoa taarifa kamili, lakini kama ile mlivyoona ni dereva ameshindwa tu kumudu gari lake kwenye huo mteremko, kwa sababu magari mengine yanapita. Ni yeye tu, na tunatoa elimu pale kwenye maeneo ya tunaposimamisha, maeneo ya Shamwengo tunatoa elimu na tunafanya ukaguzi, lakini pia tuna askari wetu barabarani wanajaribu kuwaelekeza madereva kwenda mwendo wa taratibu, hasa maeneo ya mteremko. Lakini basi hii imetokea, taratibu zitafuatwa pale ambapo tutaona kwamba amefanya ndivyo sivyo, tutamchukulia hatua kama ilivyo kawaida yetu sisi jeshi la polisi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.